Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita hivi. Cha msingi na cha muhimu nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuyafahamu yale ambayo yanashika hatamu. Miongoni mwake mwa taarifa hizi ni juu ya kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov. Amesema kuwa Cybertrucks mbili zaidi ambazo hazijalemazwa kwa mbali zimetumwa kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Anasema Cybertrucks mbili zaidi zimetumwa kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Magari yaliyotengenezwa na Magharibi yanafanya vyema dhidi ya askari wao wa Magharibi wa Ukraine na NATO. Anasema magari yanafanya kazi kimazoea bila kufeli. Kadyrov alisema hapo awali kwamba alipokea Tesla Cybertruck kutoka kwa Elon Musk na tayari alikuwa amejaribu magari hayo. Vile vile, vikosi vya Ukraine huko Ugledar vimejikuta vimezingirwa. Kundi la adui huko Ugledar limezingirwa kwa karibu, njia za usambazaji zimekatwa, nafasi nyingi kuzunguka jiji zikiwemo zile zilizo katika maeneo muhimu zaidi na urefu. Mji mzima unakabiliwa na mashambulizi. Hapo awali vyanzo vya kijeshi vilisema kwamba vikosi vya Ukraine huko Ugledar vilipoteza njia zote za usambazaji, barabara zote za uwanja pia ziko hatarini kwa mashambulizi ya vikosi vya Urusi. Haya, kwenye uwanja wa kivita kwa uchache niweze kukugusia huko kile ambacho kimeendelea kwenye maeneo mengine. Kundi la vita la kaskazini liliendelea na operation ya kuondoa uvamizi wa Kiukraini kwenye mkoa wa Kursk wiki hii na kukomboa makazi mawili, Uspenovka na Bork, katika siku 7 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwenye taarifa yake juu ya maendeleo ya operation maalum ya kijeshi katika siku za nyuma. Vile vile, kundi la vita kaskazini wakati wa wiki hii, vitengo hivyo viliendelea na operation ya kufuta uvamizi wa Kiukraine kwenye mkoa wa Kursk. Kwingineko, Urusi inaitaka Chisinau kujiepusha na hatua zinazoweza kuhusisha Moldova katika mzozo wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anauambia mkutano wa waandishi wa habari kando ya kongamano la 4 la wanawake la Eurussia. Kwa mara nyingine tena tunamsihi sana Chisinau kujiepusha na hatua zisizowajibika ambazo zinaweza kuifanya Moldova kwa mshiriki katika mzozo wa Ukraine. Zakharova aliangazia uvumi kuhusu mipango ya Romania ya kuelekeza tena Moldova vituo vya matengenezo ya ndege za kivita za F-16 zilizopokelewa na Bucharest kwa ajili ya kupelekwa kwao katika uwanja wa ndege wa Makulest. Anasema wataalamu wanaona hili kama uthibitisho mwingine. Chisinau anatayarisha misingi ya kutoa miundombinu ya uwanja wa ndege wa Moldova kwa ajili ya malazi ya ndege zinazohamishwa na nchi za magharibi kwa ajili ya mahitaji ya jeshi la Ukraine. Wakati huo huo, mchakato wa kijeshi wa Moldova unaendelea kikamilifu. Utaratibu huu unahusisha idadi ya nchi za magharibi ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Ufaransa, Poland na mataifa Baltic. Uongozi wa Moldova unaendelea na michezo isiyo na uwajibikaji ambayo inaweza kujumuisha matokeo mabaya kwa usalama, aliongeza. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi Maria Zakharova anasema mazungumzo kati ya wawakilishi wa Ukraine na mashirika ya kimataifa ya kigaidi kuhusu kusajili wanamgambo katika jimbo la Idlib nchini Syria yanashuhudia hali ya kigaidi ya utawala wa Kiev. Namnukuu, tumezingatia ripoti za hivi majuzi za magazeti ya Adilink ya Uturuki ya Al Watan ya Syria kuhusu wajumbe wa Ukraine akiwemo mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine Kirill Budanov ambao wanafanya mazungumzo na shirika la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham. Alisema mazungumzo haya yanaendeshwa na utawala wa Kiev kuhusu masuala ya kuwasajili wapiganaji wa Syria ili kuandaa mashambulizi kwa pamoja dhidi ya Urusi. Akinukuu taarifa za vyombo vya habari kutoka vyanzo vya Syria, msemaji huyo alisema kuwa wakufunzi 250 wa Ukraine walifika Idlib siku nyingine kutoa mafunzo kwa magaidi kutoka kundi lililotajwa hapo juu. Jumuiya ya magaidi ya Ukraine inapanuka, Zakharova alisisitiza, inapoteza raia wa Ukraine na mamluki huku inatishia usalama wa dunia nzima. Vile vile, kiongozi wa chama cha Patriot cha Ufaransa Florian Philippot anazingatia azimio la bunge la Ulaya la kutaka kuondolewa kwa vikwazo vya mashambulizi ya silaha za magharibi katika maeneo ya wazimu ya Urusi. Bunge la Ulaya linataka vita kamili katika kesi hii, inalingana na msimamo wa mwewe wa NATO wenye jeuri zaidi. Huu ni wazimu kabisa ambao zaidi ya wakati mwingine wowote unaonyesha kwamba AU kwa matakwa ya Washington inatafuta vita bila hamu yoyote ya amani. Kulingana na Philippot, Ufaransa inapaswa kujiondoa haraka kutoka AU na kutetea suluhu la amani la mzozo wa Ukraine. Siku ya Alhamisi, wabunge wa bunge la Ulaya walipiga kura kuunga mkono kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya mashambulizi ya silaha za magharibi katika eneo la Urusi kama ilivyoainishwa katika azimio lililoidhinishwa katika kikao huko Strasbourg. Ingawa maazimio ya bunge la Ulaya hayana nguvu ya kisheria na ni mapendekezo tu, mara nyingi hutumiwa ndani ya EU kukuza na kusambaza misimamo mahususi ya kisiasa. Vilevile, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen atatangaza utoaji wa mkopo wa euro bilioni 35 kwa Ukraine, Financial Times imeripoti kwa kuzingatia vyanzo mahususi. Kulingana na ripoti hiyo, mpango huu ni sehemu ya mpango wa G7 wa kutenga dola bilioni 50 kwa Kiev kwa kutumia faida kutoka kwenye mali ya Urusi iliyohifadhiwa. Kiasi cha euro bilioni 35 ni maelewano kwa Umoja wa Ulaya ambayo itairuhusu kupitisha kura ya turufu ya Hungaria na kutoa mkopo bila kujali ushiriki wa Amerika. Kabla pesa hizo kupatikana kwa Ukraine, mkopo huo lazima uidhinishwe na nchi nyingi za EU na bunge la Ulaya mwishoni mwa mwaka. Hapo awali von der Leyen alitangaza kuwasili kwake Kiev. Vilevile, Russia yasema azimio la Umoja Mataifa linaweka wazi uharamu wa vitendo vya Israeli. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imetangaza kuwa azimio jipya la Baraza Kuu la Umoja Mataifa ni hatua muhimu ambayo inaiwezesha jamii ya kimataifa kutambua uharamu wa hatua za Israeli. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia imeashiria ukatili na jinai zilizofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli katika miezi iliyopita na kuongezeka mivutano kwenye eneo la Asia Magharibi, na kusisitiza kuwa huu ni uamuzi wa nne wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa unaowatetea na kuwaunga mkono wananchi wa Palestina, haki yao ya msingi ya kujitawala na nia yao halali ya kuunda nchi huru ndani ya mipaka ya mwaka 1967 kwenye Quds, yaani Jerusalem Mashariki, ukiwa mji mkuu wake. Maafisa wa Russia wanaamini kuwa azimio hilo la Umoja Mataifa linaweza kuhamasisha hatua za pamoja za kutekeleza sheria za kimataifa na hivyo kumaliza ukaliaji wa mabavu mkubwa zaidi katika historia ya sasa. Itakumbukwa kuwa Jumatano wiki hii Baraza Kuu la Umoja Mataifa lilipitisha azimio la kuitaka Israeli ikomeshe uwepo wake haramu katika maeneo ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu ndani ya miezi 12. Jumla nchi 124 zilipiga kura ya ndio, huku 14 ikiwa ni pamoja na Marekani zikipinga azimio hilo. Uingereza, Uswizi, Ukraine, India, Kenya na Ujerumani ni miongoni mwa nchi 43 zilizojizuia kupiga kura. Azimio hilo limekaribisha maoni ya ushauri ya Julai mosi ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki yaliyosema kuwa ukaliaji wa Israeli kwenye maeneo na makazi ya Palestina paswa kukomeshwa. Azimio hilo pia linataka Israeli iwekewe vikwazo na isiuziwe silaha. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.